Katika kipindi ambacho Tanzania tunatakiwa kujisogeza jirani sana na Mungu, kipindi ambacho kila mmoja wetu pasipo kujali itikadi na imani yake kumsogelea Mungu zaidi, ni kipindi hiki ambacho dunia nzima inayumbishwa na kuumizwa na janga la tatu ama na janga la corona, hasa katika kirusi hiki cha wimbi la awamu ya tatu. Hii ni kitu ambacho kinatukumbusha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, katika msimamo wake, mwongozo na nguvu aliyokuwa anaiwekeza. Sasa katika hili, kama una roho nyepesi, unaweza ukatokwa na machozi. Kumbe haya mambo yote alishayatabiri mapema sana, na hiki alikisema kabla juu ya uzalendo na watu ambao hawaitakii mema nchi yetu. Ni watu gani hao? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini kiuhalisia itakutoa machozi. Nimekurahisishia pia namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa hii video nimekuwekea alama ya Hatua TV. Kwa kuigusa hiyo inakupeleka moja kwa moja katika uwanja wa kusubscribe. Hapo utasubscribe kiurahisi zaidi, na pindi kengele itakapokujia iguse ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu mara tu inapopandishwa hewani. Lakini kama unaweza ukasubscribe hapo hapo pia, kwa chini bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, utakuwa umetisha vile vile. Dunia nzima ipo katika majonzi, taharuki na sintofahamu kufuatia wimbi la tatu la maambukizi ya janga hili la corona. Serikali ya Tanzania, serikali ya awamu ya sita, kama ilivyo katika mataifa mengine, nayo imeamua kuchukua hatua nyingine tena ili kukabiliana na kupambana na kirusi hiki, hasa katika awamu hii ya tatu ambacho kimekuja na nguvu zaidi na kinachoangamiza mamia na mamia duniani. Lakini tujaribu kujikumbusha nyuma kidogo. Magufuli alisema nini? Jambo kubwa lilotusisitiza ni kukaa mbali na mamluki, kukaa mbali na watu ambao hawaitakii mema nchi yetu, lakini wasiokuwa na uzalendo. Serikali ya awamu ya sita kupitia wizara husika wametangaza masharti na mwongozo mpya wa namna ya kukabiliana na kirusi hiki cha corona. Kupitia ukurasa wa Jamii Forum, wao wameandika hivi: serikali, nyumba za ibada zihakikishe waumini wanavaa barakoa. Tunarudi kule tulikokuwa awali, kwamba uwe unaenda kanisani, msikitini au popote unapofanya ibada, basi hakikisha una barakoa. Wanaendelea kwa kusema mwongozo wa serikali umezitaka nyumba za ibada kuweka vifaa vya kunawia mikono, yaani maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono, na muumini atakayesimamia unawaji kwa wote. Waumini wavae barakoa, wakae umbali unaozidi mita 1 kutoka mtu mmoja hadi mwingine pande zote. Taratibu za kufanya usafi na utakasaji wa viti, meza na maeneo wanapokaa kabla ya na baada ya ibada ufanyike kisawasawa. Wazee, watoto na wale wote wenye matatizo ya kiafya yanayotambulika, mfano kisukari, shinikizo la damu yani pressure, kansa, saratani hii na kadhalika, wanashauriwa kujiepusha na ibada zenye mikusanyiko ya watu wengi na wachukue tahadhari muda wote. Hii ni taarifa ya namna ya kujikinga na uviko awamu ya tatu. Lakini pia Jamii Forum wakaandika tena kwamba barakoa ni lazima kwa wanaotumia usafiri wa umma. Watu wote wanaotumia usafiri wa umma ikiwemo daladala na mabasi nchi nzima wanatakiwa kuvaa barakoa ili kujilinda na COVID-19, yani COVID-19 ama uviko 19. Stendi kuu za mabasi zimetakiwa kuwa na miundombinu ya maji tiririka, sabuni na vipima joto.
Tanzania imeshapokea chanjo ya COVID-19 na itatoa kwa wananchi bure, huku ikilenga kuwachanja asilimia 60 ya Watanzania wote. Maoni na komenti zimekuwa nyingi sana. Lakini kabla ya hapo pia waliandika hivi: Marekani yatoa dozi milioni 1 za chanjo ya COVID-19 kwa Tanzania. Hapa ndipo tunapokuja kusema hayati John Joseph Magufuli alikuwa na nini na hawa watu? Je, wanatutakia mema katika hii chanjo? Endelea kunifuatilia ndugu mpenzi msikilizaji, utajua ni namna gani unatakiwa kujikinga, lakini tusisahau asili yetu. Marekani imeipatia serikali ya Tanzania zaidi ya dozi milioni 1 ya chanjo dhidi ya COVID-19, ukiwa ni msaada kupitia mpango wa usambazaji chanjo wa COVAX kwa uratibu wa Umoja wa Afrika. Upokeaji wa chanjo hizo umefanyika katika uwanja wa ndege za kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere ukiongozwa na Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima. Pia hii iliandikwa na Jamii Forum. Lakini cha ajabu sana, Watanzania namna tunavyopambana na huu ugonjwa, hatukatai, ndio wanahitaji tuangamize, lakini nakumbuka tulishakubaliana kwamba tuishi tukiuzoea kama mafua, tusiache kujifukiza, lakini tusiache pia kuheshimu distance. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, mwanadada Mange Kimambi amepokea malalamiko ambayo anadai yanatoka katika hospitali mbalimbali za Kitanzania. Yeye ameandika hivi: Hi Mange, please ongelea swala la hospitali za serikali na vipimo vya coronavirus kwa mwanao Safili. Last week nilijaza fomu za kupima COVID-19, nilikuwa nakuja USA. Huwezi amini nilichokutana nacho Muhimbili. Niliingizwa chumba na huyo mkaka akaniambia nataka aniingize kijiti chote puani au nina hela ya soda. Nikaogopa, nikampa hela na soda. Akanishika tu kidogo, akaniambia majibu kesho. Hapo nilikuwa nimeshalipia M-Pesa 232,000. Kesho majibu sikupata. Kesho kutwa nikarudi Muhimbili because ilikuwa siku inayofuata safari natakiwa nifanye. Naambiwa hakuna majibu bila pesa ya soda. Majibu wameyahold mpaka nihonge tena, nikawapa 40,000. Tena ndio wakaposti majibu yangu hapo hapo nikayapata. Nilikuwa sina namna because nilikuwa naondoka in few hours. Then majibu ni negative of course, na wakati hawakunipima ipasavyo. Nimefika US niko hoi, nimepimwa nimekutwa na coronavirus. Na kaka yangu pia wamemfanyia the same. Sasa najiuliza kama hii coronavirus nimetoka nayo Bongo, wangapi tumeshaambukiza? Niko hoi but si ya kulazwa. Nina homa kali, nakohoa sana na mifupa inauma sana. I can't taste or smell anything. Tanzania watu tutafariki tusipokuwa makini. Akaongea maneno mengi sana huku akiishutumu kwamba Tanzania huwa hawapimi coronavirus. Hapa ndipo ninapokuja kurudi kwenye kauli ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya uzalendo. Raia wengi wamekuwa si wazalendo, hasa watendaji wa hospitali. Kwa nini watusisitize kupona ama kupima kama hatupimwi ipasavyo? Lakini pia kuna kauli kutoka kwa mbunge Bishop ama Askofu Gwajima. Yeye pia anasisitiza kwamba amepitia ripoti nyingi na hao hao wanaotupatia chanjo wanasema zina madhara mengi kuliko faida zake. Swali la kujiuliza, je, tulizozipokea sisi zipo katika namna gani? Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Rais wa awamu ya sita Mama Suluhu Hassan nampa pongezi sana kwa sababu msimamo wa serikali mpaka kesho ni kwamba kuchanja ni kwa hiari. Ndugu Mtanzania, kama unaamini chanjo itakusaidia na utakuwa katika uwanja sahihi zaidi kiafya, nenda kachanje, lakini chonde usimlazimishe mtu.
Serikali imesema chanjo ni hiari. Kwa hiyo kama unahisi kuna umuhimu mkubwa wa kuchanja, nenda kachanje, lakini usimtishe wala kumlazimisha mtu. Ndugu zangu wengine wa Tanzania, tusiache pia kujifukiza na asili yetu pia tusisahau. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Naamini kwa pamoja, kwa kushirikiana, tutaushinda COVID-19. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini au alama niliyokuwekea pembeni ya Hatua TV kwa kuigusa na kupeleka kwenye maandishi mekundu, utabonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.